Kusikia na kuona viongozi wa Chadema wakirumbana na kwa bahati mbaya sana wakituhumiana kuhusu masuala ya rushwa. Hiki ni chama ambacho zamani walikuwa wakipinga ufisadi, wakifanya mikutano pale Mwembe Yanga, wananchi wanajaa kweli kweli kwamba ni chama kinachopinga ufisadi. Leo ni chama ambacho viongozi wao wenyewe wanashutuiana na kusotana vidole kwamba hiki chama kimejaa rushwa. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, imefika wakati kwamba jukumu la kusimamia nchi yetu, jukumu la kuwasimamia viongozi ndani ya nchi yetu, tusiwaachie wapinzani. Hawaaminiki, hawajiamini, bali jukumu la kuisimamia serikali na kuitafuta Tanzania iliyo bora iwe ni jukumu la kila Mtanzania, jukumu la kila mwana CCM aliyefika hapa leo. Umepewa haki yako, umepewa malipo yako, watendee wananchi yaliyo mema. Tenda wajibu wako yale yanayopaswa. Na ndugu zangu, wanapewa pia na hela pia zingine ndogo kutoka katika halmashauri zetu. Lakini pia vile vile niwaombe wananchi leo katika mkutano wa leo, ni vizuri mkafahamu taratibu ambazo zipo ndani ya serikali ambazo zinaweza kuwasaidia. Kufika kila mtaa, hawezi kufika kila wilaya. Sisi ndio mabalozi wake, sisi ndio watu wake, na lazima tuweze kuwasimamia watendaji na watu tuliowachagua wakafanye kazi nzuri, kazi. Umepewa haki yako, umepewa malipo yako, watendee wananchi yaliyo mema. Tenda wajibu wako yale yanayopaswa. Na ndugu zangu, wanapewa pia na hela pia zingine ndogo kutoka katika halmashauri zetu. Lakini pia vile vile niwaombe wananchi leo katika mkutano wa leo, ni vizuri mkafahamu taratibu ambazo zipo ndani ya serikali ambazo zinaweza kuwasaidia. Kuna kitu kinachoitwa kamati za afya. Nadhani mnafahamu. Mnafahamu kamati za afya, si ndio jamani? Sasa hebu tuiombe serikali wako hapa, wabadilisha utaratibu. Hawa watu waache kuomba wachaguliwe tu hapo kwenye ODC wanaopitisha wao. Hawa watu wakapigiwe kura kwenye mikutano ya wananchi kwenye mitaa yao. Hawa watu wakipigiwa kura kwenye mitaa yao watawajibika kwa wananchi. Wananchi watawajua, watajua kero yake akawasilishe kwa nani. Lakini kibaki tu hapa, hilo jambo halitakaa liweze kuwasaidia wananchi. Lakini pia vile vile Rais na waziri wa fedha ameshatangaza kwamba Dar es Salaam ni kati ya mikoa itakayonufaika na 10% za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Naombeni mkachangamkie fursa ya hizi pesa.